Digital. Tunakuletea simulizi ya tukio la wale watoto waliofariki dunia kwa kudaiwa kunyweshwa sumu na baba yao wa jijini Dar es Salaam. Na hapa tuko eneo la Chanika Kwangware ambako ndipo walipokuwa wakiishi watoto hao pamoja na bibi yao.
Tayari. Naitwa Zubeda Ngwale.
Pole sana Zubeda kwa yalokukuta. Naweza tuambie tu kwa ufupi hali ilikuwaje mpaka yametokea haya ya kutokea?
Watoto walikuwa kwa baba yao. Baada ya kutengana watoto mimi nikawacha kwa baba yao na bibi yao ndo mlezi anawalea wale watoto. Kwa walikuwa na baba yao kule, walikuwa wanaishi wenyewe vizuri tu wenyewe wanavyoishi. Kwa hiyo mpaka inatokea ile tukio watoto wako kwao, walikuwa hawaji kwetu. Taarifa kuja kwetu ilikuwa hakuna, kwa sababu nilipopata changamoto, baada ya changamoto kutokea kuhusu kuachana, matatizo yalivyoisha yale ya kuachana, mimi nikaondoka zangu kutafuta maisha mbele, kwa sababu kutokana nilikuwa na changamoto kidogo ya mitihani ilinikuta. Kwa hiyo nilivyoondoka tukatengana na mwanamume, mimi nikaondoka zangu. Kuondoka watoto kwa bibi yao, kawa naishi. Nikipiga simu wa kuongea ananiambia sitaki mzazi wangu umsumbue kweli kuongea na watoto, kuwasiliana nao sitaki. Na nyumbani kwangu msije, akamwambia mdogo wangu anaojijua Ngwale yoyote Ngwale kwangu asikanyage. Mimi watoto wangu mwenyewe nawaweza na wanawalea vizuri tu. Kwa hiyo haina haja ya msaada wowote wa kina Ngwale, na sitaki Nyangwale au Ngwale akanyage nyumbani kwetu.
Na mliachana labda mna muda gani?
Toka tumeachana kama mwaka hivi na miezi kama miwili.
Na kipindi chote hicho hujawahi kuona watoto wako?
Nilikuwa sijawahi kuona toka hapo tulivyotengana, sijawahi kuwaona watoto. Baada ya matatizo yale yalivyoisha matatizo, nilivyoomba watoto, mwanamume yule aligoma. Akasema watoto wake mwenyewe anawaweza mwenyewe.
Okay. Na taarifa ya tukio sasa umeipataje?
Taarifa ya tukio kwanza, kabla sikukuu siku tatu mbele akanipigia simu. Akaniambia bwana hongera sana. Nashukuru sana kumbe uko ulipo umezaa mtoto. Nikamwambia mtoto eh. Kwa hiyo kama ulizaa mtoto uko ulipo, kwa hiyo hata hawa, kwa sababu hapa inavyosemekana wewe uliondoka na mimba. Kwa hiyo kama uliondoka na mimba umezaa huko, kama ulizaa mtoto huko na hawa watoto wengine Kausari na Abduli sio watoto wangu. Nikamwambia unasema hivyo kwa sababu? Akasema nimepata kithibitisho ndio maana nasema hivyo, na Kwangware nzima navuma wewe una mtoto wa kiume. Nikamwambia mimi sina mtoto. Akasema fanya mpango uje kuchukua watoto wako, kwa sababu watoto mimi sio wangu, wapeleke kwa baba yao. Nikamwambia watoto baba yao ndo wewe, na siku zote watoto uko na wewe. Nishinde kukuambia toka na mimba mpaka nazaa, nije kukuambia leo watoto sio wako. Alokuambia maneno hayo nani? Mimi ndo nishaambiwa na habari zitapaka Chanika kama Kausari na Abduli sio wangu, na huyo mtoto mwingine ulitoka na mimba umezaa, kwa hiyo watoto wao wote wapeleke kwa baba yao. Nikamwambia Kausari na Abduli baba ndo wewe. Sema unavyoniambia mimi nije kuchukua watoto, nitakuja kuchukua kisheria. Nitakuja kuwachukua kisheria. Mimi kule nyumbani na wazazi wangu hapo nyumbani, na maana tumeoleana karibu karibu tu. Nyumbani mimi na wazazi. Kwa hiyo kama unasema watoto sio wako, lakini mimi najua wewe ndo mzazi. Kama unasema watoto sio wako, basi mimi nitakuja kuwachukua kisheria, kwa sababu uliniambia niseje nyumbani kwenu. Kwa hiyo siwezi kutoka hapa moja kwa moja nikaja kwenu nikaja tukachukua watoto bila sheria. Labda tufuate sheria, mimi nitakuja kuchukua watoto. Aidha tuende serikalini, serikali za mitaa au polisi. Akaniambia sawa, lakini poa. Na utarudi Chanika, ipo siku nitakutia mkononi. Nikamwambia haya sawa. Na nitakuonesha show, yani nitakuonesha show hiyo mwenyewe utachekelea. Lakini nikajua tu kutokana na maneno yale akiongea tu anaongea maneno kama jaziba. Lakini najua jaziba lile labda la kutengana ndio maana anaongea hivyo. Kumbe sikujua kama show yenyewe ndio itakuwa hii.
Ilikuwaje yani wewe mpaka ukasikia watoto wamefariki, chanzo kikubwa ni nini?
Chanzo kikubwa, mimi nilikuwa sina taarifa, nilipata taarifa lakini nilipofika hapa niliambiwa watoto walikorogewa sumu na baba yao kwenye juisi.
Ya, na wakati wewe unaishi huko alikuwa na kawaida ya kukupigia simu labda kueleza watoto wana changamoto hizi au nini?
Na unaweza ukasema labda chanzo kikubwa chenye kuachana kilikuwa ni nini?
Chanzo kikubwa nilikuwa na matatizo ya madeni. Nilikopa vikoba, nikakopa, nikaingia hasa, nikakopa, nikaenda kausha damu, kwa hiyo nikawa na madeni hapa na pale. Na kuna pesa ilikuwa ndani kama ya akiba na nikaichukua nikaitia kwenye madeni. Unaelewa? Nikaitia kwenye madeni, nipe madeni nipate hela. Lakini imeenda katika ile pesa ile Imeendaenda ile biashara ikateketea. Yaani ile hela ikaingia kwenye biashara ni kama nimeitumbukiza shimoni. Kwa hiyo madeni yalivyozidi siku hiyo nilikopa mkopo huu wa kila siku kausha damu. Wale kausha damu wakaniambia, Zubeda, leo tunakuja kuchukua vitu vya ndani na tutakuja kukudhalilisha, tutakupa fedha. Nikamwambia kama ni hivyo sio kweli, haiwezekani mimi nikadhalilika kwa ajili ya pesa. Ni kwa hiyo nikaondoka siku hiyo, nikawaacha watoto pale kwa bibi yao. Na watoto wangu mimi walikuwa wanalelewa na bibi yao hata kama nilipokuwa kule kwa mume wangu. Watoto wanakaa na bibi yao. Kwa hiyo mimi nikaondoka kwa mamangu mdogo, nikakaa kama siku tatu hivi, babangu akaniambia urudi uje kuozesha madeni. Katika madeni, katika ile pesa nilotia kule kwenye biashara nyingine ilikuwa ya mume wangu, ni maana tulikuwa tunashirikiana wote ile pesa. Mume wangu naye katika ile madeni akataka alipwe deni. Unaelewa? Ile hela kimaksimamu kabisa katika maana ile hela alikuwa anatoa kidogo kidogo, sangia akipata 300,000 ananipa 200,000. Kwa hiyo katika mahesabu yake akaniambia hela milioni 3. Nikamwambia mbona hela hiyo nyingi? Akasema hiyo hiyo milioni 3. Nikamwambia ile hela ilikuwa ina hesabu, ilikuwa inatoka tu. Kwa hiyo ile pesa mbona inaonekana unahitaji nyingi. Lakini babangu kataa mizozo, akasema hiyo pesa nitailipa. Na kweli 300,000 kapewa kama milioni 3 kapewa kamili. Alipewa 800,000, akapewa tena 200,000, milioni 2 na 200,000. Kwa hiyo pesa yake akapewa. Lakini kabla hajapewa hiyo pesa, yule bwana ndo tukatengana kabisa. Kwa sababu nirudi nyumbani bila talaka. Kwa hiyo nimeenda yule bwana akaandika talaka kwenye simu, talaka 2.
Na mlidumu kwenye ndoa muda gani?
Miaka 14. Kwa hiyo akaandika talaka 2, tukaachana. Kwa hiyo ndo mimi nikaondoka zangu Rufiji kutafuta maisha, yeye akawa yupo huku. Kwa hiyo akikaa, lakini akipiga simu, apige simu ya changamoto ya watoto, akipiga simu ya mauzi tu. Muondoka, mwambie babako anipe pesa. Babangu alivyolipa ile deni tena, ile pesa tena ikawa maneno ya pesa hamna.
Hapo mwanzo umesema kwamba alikupigia simu akakwambia anasikia una mtoto mwingine. Ni kweli baada ya kwenda kuelezea maisha mengine ukawa na watoto wengine?
Nilikuwa sikuanzisha maisha, sikuwahi kuishi na mwanamume wala sijawahi kuzaa wala sikuwa na mtoto yani. Sikuwa na maisha yote yani kuishi kama mke na mume.
Upande wake mwenzako?
Yeye labda kwa kuingiza na kutoa, lakini kwa kukaa na mwanamke alikuwa kai, na wala watoto walikuwa wanakaa kwa bibi yao. Na mimi sikutegemea kama atafanya tukio hili kwa sababu nikamwamini sana yule mkwe wangu. Najua watoto kwa bibi yao na mkwe wangu ni mlezi tu wa watoto. Kwa hiyo nikawa na amani na wale watoto. Yani nikajua, sikujua kama litatokea tukio, na hivyo niambia wanangu nawaweza, na yule mkwe wangu nimekaa naye karibu ni miaka 14 na namjua udhaifu wake na wajukuu zake mwenyewe alikuwa anawapenda tu. Kwa hiyo nikajua mkwe wangu yupo na yeye mwenyewe anasema watoto wake anawaweza, basi atakaa na wanawe.
Je, labda wakati mnaishi kwenye maisha raha na furaha, je, alikuwa mkiuziana, alikuwa hatamki neno kwamba nitakufanyia hiki, nitakufanyia hiki, kama vitisho kwako?
Kwa hilo baada ya kurudi nyumbani kwetu kuna siku alinikuta barabarani. Akaniambia, nimesema uende kwenu lakini unatamba mtaani. Na ndio ipo kipindi anadai hiyo pesa hiyo bado hajapewa. Na babako anipe pesa yangu, na asiponipa pesa kwanza anatembea na tindikali, nitakufanya chochote kibaya. Nilirudi nyumbani nikamuelezea mama yangu yule pale, yule mamangu mlezi yule. Mama yule akamfikishia baba ule ujumbe, baba alijisikia vibaya. Akasema mimi pesa nimemwahidi atalipa. Kwa nini nakwambia hivyo? Nikamwambia ndio hivyo nilivyoambiwa. Kwa hiyo baada ya vile maneno yake yale najisi kama alikuwa kavurugwa, nikaona asije akanifanyia kitu kibaya, nikaondoka Rufiji. Na yeye ndo alionitoa hapa kiufupi, kwa sababu mimi niliondoka hapo kwa maneno yake. Na alikuwa kama kasha kama kuvurugwa fulani.
Na siku napewa taarifa vifo vya watoto wako, ilikuwa uko kwenye mazingira gani na ulikuwa uko wapi? Na nani alikufikishia taarifa hizi?
Taarifa nimefikishiwa baada nishafika nyumbani, nilifichwa kule sikuambiwa. Nilipofika nyumbani ndo nikakuta hali tofauti.
Mimi naitwa Dana Ngwale. Chanzo kama kila jambo lina chanzo, labda kama ni chanzo, maanake sijajua. Mimi kwanza toka amemuoa huyo bibie hajaniletea tatizo lolote kusema labda kuna ugomvi, sijasikia. Isipokuwa kuna kipindi huyu bibie huyu binti yangu mwenyewe akawa kama ndo chanzo hicho, akawa na mikopo mikopo ya hiyo wenyewe wanaita sijui wanaitaje sijui
Kausha damu. Kausha damu.
Kausha damu, Haya sijui ndo nini, yani kama unavyojua, akawa sasa anakopa hapa analipa hapa, anakopa hapa analipa hapa, kiasi ambacho mpaka kikawa kikubwa, kikawa kikubwa. Sasa ilipofikia kiasi kikubwa, watu wale wenyewe wenye kausha damu damu kama ndo hao wenye vikundi kama vikoba, watu wanataka hela zao. Kwa hiyo hali kidogo pale ikawa ngumu. Bahati nzuri huyu bibi akawa kama katoka kule ambako kwa mume wake. Alipokuwa ametoka, taarifa sasa na mimi zikabidi zinifike. Bwana yule mume wake ananiambia, bwana binti yako bwana katoka, nasikia sijui kaenda mjini sijui nini. Lakini kwa bahati nzuri nikamtafanya utafiti, akarudi hapo. Aliporudi tukawa tunazungumzia ile swala. Bwana imekuwaje? Ah bwana kweli. Sasa unakopaje hiyo kausha damu? Nasikia wakati mwingine 20,000 si kwa siku mbili, si kwa siku moja. Unazipataje? Mimi mwenyewe binafsi nani mkubwa mzima na hali inakuwa ngumu. Lakini bahati nzuri nikamwambia sasa, nikawafitia wale wenye vikundi vyenyewe ambao wanakopa wale. Huyu kama mume wake akawa, maanake kazi yake ni kujenga, akawa ametoka kidogo. Akasema lakini baba mimi nitarudi haya. Lakini hata huko kwa pia tukawa tunazungumza zungumza. Nikawapitia wale wenye vikundi, akanipeleka moja baada ya kingine, moja baada ya kingine, akanipeleka peleka pale, nikamwambia sikizeni, huyu mimi ni binti yangu. Na nyinyi alikopa kwenu na yeye mwenyewe anathibitisha ndio. Mimi kama baba yake nitakulipeni. Lakini siwezi nikalipa kama hivi inaitwa kausha damu. Mimi huko tutoke huko. Ila tuende katika nini? Utaratibu wa kukulipeni, kwa sababu mimi nina kipande changu nitakiuza ili mradi nyinyi upate kukulipeni, lakini kidogo kidogo. Wale tukakubaliana, wakasema sisi tunachotaka pesa. Tukakubaliana hivyo, kwa hiyo nikaanza kulipa. Sasa wakati mzee kama ndio mkwe wangu, yani nikisema mzee kama ndio mkwe wangu, wakati yupo kule akanambia bwana, hata hivyo na mimi kama ndio hivyo, maanake ninavyosikia na yeye anasema hela hana, inakuwaje? Kwa sababu mimi mwenyewe binafsi nilikuwa nampa hela kama tupate kujenga. Kwa hiyo inakuwaje sasa hapo? Na yeye anasema hela hana hata senti tano, ikiwa hizo anashindwa kulipa, hizo alizoweka zipo itakuwa hakuna. Nikamuuliza shilingi ngapi? Akasema milioni 3. Kabla sikiliza, kwa sababu kama ndio hivyo ndivyo. Na bibie kama nitamuuliza atakasema kwamba kweli alikuwa anakupa hela, hata iwe ndio iwe sio, lakini mimi nitakulipa kwa sababu hicho vipande bado vipo, kwa sababu mimi ninachotaka mambo yaende vizuri. Bahati nzuri nikawa sasa nafanya sehemu mbili tofauti. Siku nikipata kingi, kwa mfano yule kwa mara ya kwanza nilimpa shilingi 800,000 kama mkwe wangu. Ikabakia milioni 2,200,000. Baadaye nikaja nikapata milioni 2,200,000 nikampa. Na huku na walipalipa. Unaona bwana? Kwa hiyo tukawa tumeendelea hivyo. Sasa tumemaliza hivyo kabla alijamalizika ile deni, hata yeye mwenyewe kabla alijamalizika ile deni, maana hapo kidogo nimenipa sawa. Yeye labda sijui alichukua ushauri kwa watu au kama kwa kusikia kwa watu akaona kwamba huyu mtu kama hafai sasa, kwa sababu anakopa nini, anakuwa hana maendeleo, akampa taraka yake. Mwaka si mwezi wa ngapi, lakini unaona karibu ni mwaka na kitu shafika. Sasa nilipomalizika pale, mimi nilipomalizia na deni yake kumpa, kwa sababu deni yake nafikiri kama sikosei nimemalizia kama mwezi wa 9 mwaka jana. Baada ya hapo tena mimi sijasikia chochote. Kwa hiyo nikakuta kama mambo yamekuwa shwari, kwa sababu yule kama kumwacha kashamwacha, na deni lake ile ambayo kweli alikuwa anamdai kama binti yangu tumeshakubaliana, nimempa na yeye mwenyewe katia saini, kwa sababu sikumpa tena kienyeji. Katasi nikampa na katasi nikabaki nayo mimi. Kwamba sasa kutoka mwezi wa 9, wa 10, wa 11, 12 mpaka hivi tunafikia, mimi sijasikia chochote mpaka nakuja kulisikia tukio hili.
Na ilikuwaje? Yaani mwanzo unalisikia hili tukio, mazingira yalikuwaje?
Sasa mimi kwa sababu sikai nayo na wale wajukuu zangu, wajukuu zangu wenyewe nao pia wanakaa huko huko kwa babu, kwa bibi yao ambaye mzaa baba. Mimi ni wajukuu zangu, yani naita kama si kwa Kiswahili kingine wanahitaji mzaa kikee, upande wa kikeni. Kwa hiyo wale watoto huyu alivyoondoka mpaka anafika huko anakokwenda, yeye hajamchukua hata mtoto mmoja, akawa wako katika miliki ya baba. Maana wale watoto kama ingekuwa labda kawachukua wale watoto wote kaweka hapa, yani wao labda wapate, labda waseme mbona sisi hatuwapati. Lakini watoto wanao wao wenyewe.
Okay. Hili tukio linahusishwa na kunyweshwa sumu watoto. Uhalisia wake ukoje? Mnaweza ukafikiri kwamba yule baba alikuwa anaweza kuonyesha sumu watoto wake kweli? Kwamba alivyokuwa unamfahamu.
Hiyo ndio nasema hapo liko njia, kwa sababu kila mtu lile limemshtusha. Hata mimi mwenyewe nilivyopewa kama kuambiwa. Kwanza mimi sikuambiwa hivyo. Mimi nimeambiwa watoto wamenyongwa na yeye mwenyewe katumbukia chooni kafa.
Nilivyoambiwa kwa mara ya kwanza. Kwa sababu nikaenda kwenye tukio. Kwenda kwenye tukio nikaambiwa sio hivyo, kaanyisha sumu. Mimi naambiwa hapo. Na wale ambao walikuwa karibu. Wakasema watoto bwana wamenyesha sumu, na hata hivyo mmoja ndo amekufa, bado wawili wako hospitali. Tulipomfuatilia mtoto mwingine tukaambiwa na mtoto kama saa 3 si saa 2 naye amekufa. Mimi hatukutaka hata kujua saa, lakini amekufa. Ikabidi mtoto mmoja ndo akapelekwa paka Amana. Mama Amana ndo akapelekwa paka huko Mloganzila. Huyo ndo bado yuko hai. Kwa hiyo sasa pale ile siku ile ilikuwa ni siku kwanza, ile siku aliwachukua watoto ilikuwa kama anavyosema, kwa sababu watoto sio wako kwa mama yao, lakini siku ile aliwachukua kama atembee nao, ndo akaenda paka huko nyumbani kwao kabisa. Maana nyumbani kwake yeye amepanga hapo alipotaka kuwaleta ni kwa mama yake. Sasa na mimi pia nimepewa taarifa, lakini sijajua kusema sijui alikuja au amefanyaje, sijui zaidi hapo.
Sawa, asante mzee. Kuna cha ziada?
Nataka aongee kidogo kuhusiana na mwanae, amesema alishampigia simu akamwambia kwamba nasikia watoto sio wa kwangu na nini na nini pale mwanae alivyoongea kwamba baba alishampigia simu baba wa watoto. Akasema mtoto mwingine sio wa kwangu na nini na nini, baada ya kusikia kwamba ana mtoto mwingine au baba anaweza kaa sijue.
Sababu no. Babu hiyo hakuambiwa huyu. Huyu aliambiwa hii ya tindikali kwamba kuna binti yako, kuna Pita mzee wangu.
Sio mimi.
Kwa hiyo watoto walipokuwa wanaishi walikuwa wanaishi na bibi mzaa baba.
Bibi yao mzaa baba. Yeye akaja kuwachukua.